Yeah, mambo vipi? Ni aje? Hujambo, mko poa, mko fresh, mko fiti au sio bana? So mimi tunataka kuongea kama mashabiki wa Manchester United venye Manchester United imekuwa ikiperform for last season na hii season, but tujaona any situation yoyote tunaweza sema ati Manchester United ni mbaya, lakini kwa Manchester United Ruben Amorim ameweza kutengeneza timu ambako yeye alikuwa anahitaji timu ifike sehemu fulani. Of course ukiangalia wale wachezaji ambao Ruben Amorim alikuwa anataka wasihusishwe na Manchester United, ikiwemo wale watano: Antony, Jadon Sancho, Garnacho, Tyrell Malacia na Onana, sio bana? So hao wote wameondoka na kwa Manchester United sasa ni kwamba Ruben Amorim anakuja kukutana kwa mara nyingine na Manchester City. Yeah, tutakuwa Etihad ambako Manchester United watakuwa away, Manchester City watakuwa home, au sio bana? Lakini ukiangalia statistics za mechi na kile ambacho Ruben Amorim anajaribu kukipanga kwa Manchester City, huenda hiyo game sijatoa utabiri kwa Manchester City ama Manchester United who will win the match, but hiyo game kila mmoja wao anajua anaenda kushinda mechi, sio bana? Ukiangalia ligi tangu ianze, Manchester City ameshinda ya mechi moja kati ya tatu, zingine mbili amelose. Kwa Manchester United moja ameshinda, ingine amelose, ingine amedraw. Kwa hivyo unaangalia possibility nani uwezekano wa kushinda kwa Manchester United ako na ile nafasi kidogo ya kushinda. Ukiangalia mechi tangu ligi ianze venye Manchester United amekuwa akiperform na Manchester City venye wamekuwa wakiperform, sio bana? So ukiangalia kwa Manchester, tukiangalia hizo derby, tunaangalia wale wachezaji ambao wamejiunga na Manchester United na Manchester City ni wengi, na kwa Manchester City kuna wale wachezaji ambao wameondoka, wengine wameuzwa, na kwa Manchester United pia ni the same same. Lakini ukiangalia fomu ya Manchester City alikuwa anatumia kwa wachezaji ndio wale wale ambao walikuwa wakicheza kwa Manchester United dhidi ya Manchester United na wanashinda, lakini wale ambao walikuwa na uzoefu kwa Man City ama kwa Pep Guardiola kama derby na Manchester United wote wametoka, kina De Bruyne, kina Gundogan na wengineo, kina Akanji, Ederson na wengine. So tukikuja kwa Man City unapata kina kama Rayan Cherki huyo mwenye ametoka Lyon ako na injury, Foden ako na injury, kuna Stone ako na injury, kuna Gvardiol huyo wa Croatia ako na injury.